Israel imeitaka Misri kuisimamia Gaza baada ya kuondolewa kabisa kwa kundi la wapiganaji la Hamas. Mpango wa Israel na Marekani ni kuhakikisha kundi hilo linapotelea mbali kabisa na hivyo kuitaka Misri kuisimamia Gaza. Hata hivyo, moja kati ya wawakilishi nchini Israel anayefahamika kama Yair Lapid, ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu nchini humo, amedai kwamba Cairo badala ya harakati ya wapiganaji wa Kipalestina Hamas kuendelea kuwepo katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, ni Misri ambayo itaweza kusimamia ukanda huo wa Gaza na hivyo kuhakikisha amani inatawala katika ukanda huo wa Gaza pamoja na Israel. Israel imelishutumu kundi hilo la wapiganaji la Hamas kwa muda mrefu kwamba ndio kundi pekee lililosababisha kutoweka kwa amani katika eneo la Mashariki ya Kati na kusababisha mapigano ya mara kwa mara kati ya Israel na kundi hilo la wapiganaji la Hamas. Hata hivyo, inaelezwa kwamba Israel, moja kati ya kundi ambalo limewapa changamoto kubwa kwa miaka mingi, ni kundi la Hamas ambalo wakati mwingine limekuwa likipata msaada kutoka Iran. Kadhalika, kundi hilo limepata sapoti kubwa kutoka kwa makundi mengine ikiwa ni makundi ya Lebanon kama vile Hizbullah, lakini pia kundi kutoka nchini Yemen la Wahouth ambalo limeunga mkono wapiganaji hao wa Hamas wa nchini Palestina. Hata hivyo, Misri imepinga pendekezo hilo lililotolewa na kiongozi wa upinzani wa Israel Yair Lapid kwamba Cairo badala ya harakati ya wapiganaji wa Hamas kuendesha na kuisimamia Gaza, sasa Gaza inapaswa kuwa chini ya umiliki na usimamizi wa Misri, na Misri imekataa hilo na kusisitiza kuwa mipango ya aina hiyo haikubaliki. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri Tamim Khalaf amenukuliwa na shirika la habari la serikali MENA akisema kuwa dhana au mapendekezo yoyote ambayo yanakiuka msimamo wa Misri na Waarabu kuhusu Gaza yanakataliwa na hayakubaliki. Khalaf amekariri wito wa Misri kutaka kuondoka Israel katika ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na uungaji mkono wake wa kuanzishwa taifa huru la Palestina. Mpango wa kuondoa raia wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza ulikuwa ni moja kati ya mipango ya kuliondoa kabisa kundi la wapiganaji la Hamas, lakini imeonekana mataifa ya Mashariki ya Kati, hasa mataifa ya Kiarabu, kupinga wazo hilo na kusema kwamba kama ni ujenzi wao watasimamia ujenzi huo na watatoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuijenga Gaza, na lengo lao ni kuona kwamba watu wa Palestina wanaishi katika eneo lao walikozaliwa na wanakoishi hadi wakati huu. Na hivyo mpango huu kutokana na kwamba umeshindikana, sasa Israel inatoa pendekezo kwa Misri ambayo ilikuja na wazo hilo la kukataa kuondolewa kwa Wapalestina kwamba inapaswa kuisimamia Gaza, na wakati huu sasa wapiganaji wa Hamas waondoke kabisa katika eneo hilo. Hata hivyo, kiongozi huyo ameashiria kuwa maingiliano ya asili kati ya Gaza, ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israel, wamesema kuwa maeneo hayo yanawakilisha eneo la taifa huru la Palestina na lazima liwe chini ya mamlaka ya utawala kamili wa Palestina. Na hivyo hata kama eneo la ukanda wa Gaza ambalo wanahitaji kuwa chini ya umiliki tofauti na wapiganaji wa Kipalestina Hamas, basi serikali ya Mahmoud Abbas itaweza kumiliki eneo hilo vile vile. Siku ya Jumanne, Yair Lapid, kiongozi wa upinzani wa Israel, alizindua kile alichokiita mpango wa Gaza, eti baada ya vita kumalizika. Chini ya mpango wake huo, Misri inapaswa kuchukua udhibiti wa ukanda huo wa Gaza mara tu utekelezaji wa sasa wa makubaliano ya kusitisha mapigano utakapokamilika, mkabala na msamaha mkubwa wa madeni. Suluhu ni kwamba Misri ichukue jukumu la usimamizi wa ukanda wa Gaza kwa miaka 8 na chaguo la kuongeza hadi miaka 15. Pendekezo la Lapid limekuja baada ya mpango tata wa rais wa Marekani Bwana Trump wa kuitwa Gaza kuhamisha Wapalestina kutoka ukanda huo na kuwapeleka katika nchi jirani kukataliwa si tu na Misri bali na jamii nzima ya kimataifa ikiwa ni pamoja na nchi za Kiarabu. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote.